Makarena. Leo hii niko na furaha kukutana na hawa vijana wetu. Nimefurahia sana hizi media zetu. Watu wengi wanatarajia zile media kubwa, lakini wale media kubwa hawataki kuchukua maoni ya kila mtu, wanaweka ya yule amelipia. Lakini nyinyi, nashukuru sana hawa vijana wetu wa dijitali. Leo hii mumeniuliza swali muhimu sana ya kutoka Meru. Mimi kweli ni mzaliwa Meru na nilipigia kura yangu Meru, lakini saa hii mimi kwa maoni yangu nikiulizwa mimi nimezaliwa wapi, mimi nasemanga mimi ni mzaliwa Meru, lakini gavana yangu ni Muthomi Njuki. Aso mimi mnajua ni Meru ni gavana yangu ni nani, lakini sitaki kutaja huyo mama kwa sababu sile aibu ametuweka haswa sisi kama walemavu. Si walemavu ndio tunaombeanga mama wainuke, kwa sababu mama akisainuka mlemavu naye atapata nafasi. Lakini kwa saa hii mnaona ile matendo mama anatutendea, kama kitendo ya jana na juzi na ikemea. Mama juzi ametusi wazee wa Njuri Ncheke, anatusi wazee wa Njuri Ncheke hawajawahi tusiwa, sisi wenyewe tukastuka. Mama juzi ametusi watu wa kanisa, anatusi bishop wa Catholic, anatusi bishop wa Methodist, na anasema hizo sio makanisa. Lakini nataka kuambia mama, Catholic, mimi ni Mcatholic. Kama sio Catholic hatungekuwa na hospitali, watu hawangekuwa na shule mingi, zile mingi zimejengwa na kanisa ya Catholic na Methodist. Kwa hivyo huyu mama, kitu ningeomba Waiguru, before uende ukaambie Koome apologize. Koome ni trained na Koome amezaliwa Meru, anajua Kawira sinema zake. Wewe Waiguru, kama hujui sinema za Kawira, tunakupea heshima kama mama, tunapea sisi Lembarire heshima kama mama, tutapea Kiiga, tunapea akina Gladys Wanga, lakini huyu mama si mama, huyu ni criminal. Na hamtaki, hamfai mtuambie ati mama akifanya makosa akiulizwa ni mama. Kwa nini mmejenga women prison? Imejengewa mama wale vichwa ngumu kama Kawira. Si ati mama kwa sababu anaulizwa swali mseme mnaonea mama. Mbona mlijenga prison? Nataka kuambia gavana wetu, Kawira si mchezo na Kawira si kiongozi. Kawira is a criminal. Anaenda anapata askari innocent, mzee OCS, mzee ambaye anapewa heshima na kila mtu Meru. Anaenda anapata gari yake imepakiwa wakingojea mama na ameeskotiwa na gari zingine. Anatoka kwa gari yake anakimbia anapanda gari ya serikali. Kwa hiyo gari ya serikali mama angepanda mwenyewe. Kawira alishikiliwa na wafanyikazi wa county, ndio walimshikilia ndio apande kwa gari ya serikali, na tuko na videos, tuko na evidence. Kwa hivyo nataka kuambia Koome, hata kama wewe si vile ni Koome kuzaliwa Meru na unajua Kawira, wewe usije ukawahi apologize kwa mambo ambayo hujafanya. Na najua mnatafuta nani. Najua kwa hii story yote Kawira anatafuta nani. Najua unatafuta Kindiki. Lakini ukicheza na Kindiki, Kawira umecheza na kila mtu. Na nataka Wakenya wanielewe. Leo hii Kawira ametusi MPs wetu. Amewaita wakateli wote. Sasa hii ametusi MCA. Sasa hii ametusi madaktari. Sasa hii ametusi Njuri Ncheke. Sasa hii ametusi makanisa. Sasa hii ametusi kila mtu Meru, hakuna mtu mwenye anatambua. Kwa sababu anajua kuna Council of Governors. Na nataka kuambia governors wetu, kama pesa ile mmepewa ni ya kufanyia watu kazi, si ya kupigania wale wameiba. Sasa hii president namshukuru sana na deputy president. Sijawahi sema tena siku hata moja. Nataka kuambia Gachagua asanti kwa kusikiza wananchi wa Kenya wa Meru vile wanasema huyu mama ametudhulumu, huyu mama ametusokeza. Hatutakubali Meru ipigane kwa sababu ya Kawira Mwangaza peke yake. Na Kawira ni msinema. Hata mimi naweza fanya masinema ile ya Kawira. Nikuje niseme "Ii, ii, Naomi, machachari, yule ni muongo, ni mwizi." Analia hivyo na anawekea sister yake 50 million kwa akaunti yake. Analia hivyo anawekea ndugu yake mamilioni. Alafu na nyinyi watu wa Kenya mnasema, "Hey, wachaneni na huyo mama." Sisi hatutawachana na mama. Juzi president alisema amepeana pesa yote ya Meru County. Tunataka maendeleo. Mimi mwenyewe ni mlemavu, sihitaji ng'ombe. Ng'ombe inafaa ikuje na program ya serikali. Saa hii nataka kuuliza Wakenya wale wanatuambia tupewe ng'ombe. Saa hii mlemavu awe amekombolewa nyumba, nyumba analipa 2000, umpe ng'ombe. Hiyo ng'ombe atatoa nyasi wapi? Nani atakamulia yeye hiyo ng'ombe? Walemavu wanataka umuinue kutoka chini, Umwekee kioski, umtafutie kakitu ya kuuza kwa hiyo kioski. Akipata nguvu ndiye atanunua ng'ombe. Kwa hivyo ile tunasema hatupembelezi, hatuogopi, hatuona. Wameru tuko sawa tukisema mama aende. Kwa hivyo wale walikuwa wanangojea ujumbe wangu ndio huyo, mama aende, na yule anataka akae na mama, si Meru, umchukue wewe ukae naye kwa kaunti yako. Kuna mama wengi tunapenda akina mama, na katika Kenya hakuna mwanaume mwingine kama mlemavu ambaye anapenda akina mama. Mimi ndio napenda akina mama kuliko hao wanatembea. Mimi mama ndiye ananipea usafi, mama ndiye ananipea mtoto nikiwa kwa wheelchair. Kwa hivyo kutuambia hatupendi mama, nyi wanaume kwanza wale wanaongea nge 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 nge, hatupendi wanaume. Tunapenda mwanamke anatupiga makofi. Mnataka mwanamke ambaye ameanza kuchapa wanaume Meru? Sasa hii tumetoroka sisi zote. Tuko Nairobi kama mimi sitoki huku. Mpaka seneti ipitize mama aende ndio nirudi kwangu. Akiwa huko siendi. Na si mimi peke yangu, wa Meru wote wametoroka. Kama mnataka kwenda Meru endeni, hakuna mwanaume anaongea huko. Mama wanaogopa. Kawira amekuwa mnyama. Sasa hii ameanza kuambia Inspector General aseme apologize. Hebu niambie hiyo kiwango huyu mama amefika. Kwa hivyo sisi wa Meru tunaomba ile wa Kenya ni wetu, sisi sote tunapendana. Tupeeni nafasi tupate amani. Kama mama anaweza iba milioni, hata mwanaume anaweza iba. Yule ameiba yeyote aende ndani. Kwa hivyo Kawira must go. Na yule anasema Kawira asiende, enda Meru uliza wa Meru ndio utajua. Enda Njuri Ncheke wanalia, enda makanisa wanalia, enda walimu wanalia, watoto wanalia. Mimi mwenyewe.
Wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe ndio tukaona wamekuja.